Ndio hivyo zikianza kuhesabu sekunde hivyo, Baga Friends wakiwa na kazi ya kudondosha mbuyu ili waweze kufika hatua ya robo finali. Pembeni sasa kule ingia nao kwa nguvu ndani kule, Zulu bado anatumbukiza kubwa ndani kule, Kazuri anakamata goalkeeper. Ingia nao kwa nguvu ile Charles Zulu, lakini kwa nyepesi kwa goalkeeper Abdallah Jafari. Ya Bruce ndani kule, tuliza maridadi Bruce Kangwa tumbukiza ndani huko na Kazuri anakamata goalkeeper Abdallah Jafari. Tuliza vizuri ile kosi yake ikaenda moja kwa moja kwa goalkeeper, akawa amechelewa. Iweka ndefu kweli kweli kule kumtafuta Zulu na anakasi anaingia nao ndani kubwa kule, naingizwa ndani huku, cheza na unyaka goalkeeper. Kwa First League kwa makundi mawili A na B. Kwa Charles Zulu anaonekana mzuri sana kukimbia na mipira, anawekwa mtu chini kule, alikuwa anataka kuingia penalty ile. Amina Kiando alipuliza afu akajisogeza kwenda kuhakikisha ilikuwa ndani ama la, imethibitisha kwamba ni ndani. Abdallah Jafari ana kazi ya kutafuta kuliweka jina lake vizuri kwenye ramani ya soka ya kushaini na yeye aonekane madaraja ya juu. Charles Zulu. Zulu kamkopesha golikipa. Kipa ameruka kushoto kwake, mpira umeingia upande wa kulia, akipiga penalty ile, kipa akipotea, anatamani kurudi lakini ndo tayari amesharuka, mpira uko nyavuni. Zulu akiingia kwenye kitabu cha wafungaji wa Azam FC kombe la shirikisho 7 hivi mpaka 10, lakini ndo mwanzo, taratibu taratibu tafika. Yaya Zaidi anaichomekea ndani kule, Zulu, nafasi ile kwa Paul Peter, wakati huo amepata Paul Peter ambaye misimu kadha wa kadha amekuwa akitolewa tu kwa mkopo. Wakati huu mwalimu lecturer Abdul Halim Mwalimu ametaka kumuona kabla hajamruhusu kwenda kwa mkopo sehemu yoyote, naye anamwambia mwalimu, nione nipo. Wanaweza kushambulia kwa katikati ama kutokea pembeni kama leo, na goli pia kufunga naweza kama hivi, akifunga akiwa na mabeki wanne wa Baga Friends, wote wakiwa wanamsindikiza tu, wanampa company, akifungia Azam FC goli la pili. Peter cheza kiungo wa pembeni kulia, funga goli la pili. Charles Zulu anacheza kiungo wa pembeni kushoto, kafunga goli la kwanza. Kazi imebaki mbele pale kwa Dube. Goli la tatu. Goli la tatu. Paul Peter anaongeza lingine. Ameona ile alitoshi katika nafasi ambayo pengine hata wao Baga Friends hawakutegemea kama ingekuwa na uhatari kwa kiwango hicho. Sasa hapa ndo unakuta Bagamoyo inasogea mbele, unaona kama mnaenda mkata hivi. Alituliza, wakajikuta wanachanganyana wenyewe kwa wenyewe, weka ndani kule, goalkeeper ametoka. Peter akionekana kigumilia maumivu. Na daruga la Rashid Robert lilifika kwenye ugoko wake ule. Mabadiliko, Baraka Pazi akiingia, Suleiman Idi anatoka. Aya Zaidi bin Omar piga chini chini na kwenda ndani, anacheza goalkeeper anapangua mpira ule. Abdallah Jafari. Charles Zulu atumbukiza kule, Kazuri bado anauondosha Rashid Shaban, anapigwa chini chini, nafasi nyingine ile, cheza goalkeeper Shaban. Bruce Kangwa anauondosha.
Pia nao Prince Mpumelelo Dube anaingia nako kwa MC Dube, anaingiza chini chini, nafasi kwa Azam ile. Goli la nne. Goli la nne na inakuwa ni hat-trick kwa Paul Peter Kasunda. Paul Peter Kasunda anafunga goli lake la tatu kwenye mchezo huu na inakuwa ni goli la nne kwa Azam FC. Kana leo bahati imeamka na yeye. Wakati mwingine unakuwa unatafuta bahati, bahati nzuri unakuta bahati ilikuwa inakutafuta na wewe, kwa hiyo vikakutana vyote. Domayo akimkabidhi mpira mapema tu kwa babana, huu leo wa kwako. Naambia kwa muda huu hapana, wacha tuchezee chezee, tutachukua kwa mwamuzi baadaye. Baga wanaloana hapa. Naam. Amina Kiando kutoka Morogoro. Puliza kwake filimbi inatupa ishara sisi kwamba ni muda wa mapumziko huu. Filimbi ya mwamuzi Amina Kiando kutoka Morogoro kwa sawa sawa. Sasa dakika 45 zitakwenda kuanza namna hiyo. Upande wa Azam wakitaka kuongeza magoli, lakini Baga Friends waweza kusema warudishe, pengine wasikia mwenyewe Zulu. Zulu anaipigia kubwa kwenye lango la timu ya Baga. Gonga kichwa kile, anacheza golikipa anapangua. Na ambao umecheza mkono wakati Dube. Lakini kipa akakaa imara. Dube akaambiwa sasa umekwenda kucheza mkono wa mtu kwa mara ya pili. Sebo cheza na Yahya Zaid bin Omari akitanguliza ndefu kule kwa Katema ndani ya boksi. Katema! Paul Katema akiingia katika orodha ya wachezaji waliofunga leo, akisukumiza nyavuni kwa shuti lenye kasi ya kutosha. Moja pasi maridadi sana ile imetolewa. Katema alinyosha mkwaju ule umekwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Hakuwa na mambo mengi ya kufanya leo, akichezesha kama beki wa kulia, lakini hicho akijamsababisha kosekana kwenye maeneo ya 18 ya timu pinzani. Anapoteza kwa Paul Peter. Paul Peter ameweka ndani yule kwa Dube. Dube ile katoa pasi ile. Ndani ya Moa. Chukua kama anataka kuanza safari hivi yeye. Bruce Kango anaingiza ndani ile. Ametema ile Yahya Zaidi. Nyepesi ile kwa goalkeeper Abdallah Idris Mbombo. Kwenda kwenye bench. Prince Dube. Zulu pia anakwenda kwenye bench. Green Warriors. Tigere amepiga moja kwa moja, anacheza goalkeeper anapangua mpira ule. Abdallah Jafari. Kona chini chini. Wakiza ndani kule ndani. Kimiliki bado Azam. Ameichopu juu juu ndani kule, aingie nayo Ayubu. Naye ameitoa nje, nafasi nyingine kwa Azam, anapaisha mpira ule juu. Never Tigere. Tena vizuri ile. Yote kwenye lango lake. Haya, nafasi nyingine tena kwa Azam FC ile. Tosha. Pascal Msindo akuitanguliza ndani kule, anawekwa mtu chini ile. Na kadi mwamuzi anayo mkononi. Kadi ya njano sasa imetoka. Kuna Ayubu Lianga kama ameshamwacha hivi. Akaona isiwe tabu. Piga mpira ule Tigere, cheza unagonga mwamba. Gonga kichwa kile. La sita. Goli la sita. Goli la sita. Mabeki wa kati Sebo pamoja na Amoah wakipongezana.
Lipigwa likagonga mwamba, iliporejea ikakutana na Dani Amoah akautumbukiza mpira ule kimiani, na dakika 90 zikitimishwa na mwamuzi wa kati kutoka Morogoro mwanadada Amina Kiando kuashiria kwamba Azam FC wanaingia hatua ya robo fainali kombe la shirikisho, target ikiwa ni za Azam na on target zikiwa zote ni za Azam. Hata magoli pia amekwenda kwa upande wa Azam kwa maana ya magoli 6. Mimi Pasco Kabombe kwa niaba ya wote tulioshiriki kuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka Azam Complex. Baga Friends 0, Azam FC magoli 6.